Tulijifunza jana kwa habari ya jina. Tuliongozwa na kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 4 na mstari wa 12. Na neno la Mungu linasema hakuna jina jingine chini ya mbingu tulilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo, ila ni jina pekee la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, aliyeacha enzi na mamlaka akaja duniani kwa ajili ya dhambi zetu. Hilo ndio jina pekee ambalo tunalo, ambalo tunatembea nalo. Haijalishi wewe ukoje, haijalishi wewe unaishi maisha ya namna gani, haijalishi wewe unapita mapito ya namna gani. Kumbuka tu umelibeba jina la Yesu linaloshinda majina yote. Lile ndilo litakalokusaidia katika maisha yako yote. Pigie Yesu makofi. Sasa nataka tuangalie kitu kimoja. Tumesoma kitabu cha Matendo ya Mitume 4:12, vile Paulo alivyokuwa, vile mtumishi wa Mungu Luka alivyoandika hichi kitabu cha Matendo ya Mitume walioyatenda, alinukuu neno hili la ajabu sana. Na leo na mimi nataka nikwambie, kila jina unaloliona katika maisha unayoyaishi limebeba siri ndani yake, ama limebeba hatima ya maisha ya mtu katika maisha anayoyaishi. Kwa naomba nikwambie kitu kimoja, ya kwamba kila jina unaloliona, unalolisikia, unaloitwa ama unalolisikia mahali popote limebeba siri ndani yake. Angalia hili jina la Yesu. Ukisoma kitabu cha Mathayo, mmoja atusomee. Ukisoma kitabu cha Mathayo mlango ule wa kwanza, ukimwangalia mwinjilisti Mathayo anavyozungumza, anazungumza maneno ya ajabu mno. Mathayo mlango wa kwanza mstari wa 21, utaona maneno yaliyoelezwa pale. Wakati Yesu anazaliwa, ama wakati Yesu anaiacha mbingu, anaacha enzi, anaacha mamlaka, anakuja duniani kupitia kwa mwanamke. Alizaliwa kama mwanadamu wa kawaida anavyozaliwa, ndivyo njia ilivyotokea. Akapitia kwa mwanamke ambaye ni Mariamu, akazaliwa kama binadamu anavyozaliwa, akala kama binadamu anavyokula, akatembea kama binadamu anavyotembea, akaishi kama binadamu anavyoishi, akafanya kazi kama binadamu anavyofanya kazi. Lakini huyu mtu aliyezaliwa, jina lake linaonesha lina uwezo mkubwa mno. Na ndio maana tunataka tukuonyeshe kidogo hapo ili uweze kujifunza, alafu tuweze kuendelea na mengine na mengine na mengine. Soma 1:21.
Mathayo 1:21 anasema, naye atazaa mwana,
Inasemaje? Naye atazaa mwana,
nawe utamwita jina lake Yesu,
nawe utamwita jina lake Yesu. Angalia maana yake.
maana naye ndiye atakayewaokoa watu wake,
Maana ya jina Yesu ni jina litakalo waokoa.
waokoa watu na dhambi zao.
Maana yake ni jina lililobeba msaada, ni jina lililobeba uwezo, ni jina lililo juu sana kupita majina yote, ni jina lenye neema, ni jina lililobeba rehema, ni jina lililojaa uwezo wa kimungu ndani yake. Hiyo ndio maana, na ndio maana anaitwa Yesu. Anaitwa Yesu kwa sababu kutofautisha majina yote yaliyoko chini ya mbingu, kutofautisha majina yote yaliyotajwa duniani, kutofautisha kila jina lililoko. Kwa hiyo hili jina likawa liko juu ya majina yote ili kutusaidia sisi ambao tumepewa majina yanayoambatana na maradhi, magonjwa, Misukosuko namna zozote, hili jina likiwa juu ya jina lote, kila roho iliyo ndani ya hilo jina inapiga saluti kwa Yesu, inapiga saluti kwa Yesu, inasema huyu ndiye Bwana, inasema huyu ndiye mfalme, inasema huyu ndiye Bwana mabwana, hakuna wa kufanana na yeye wala hakuna wa kulinganishwa. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Hili ndio jina la Yesu. Ataitwa Yesu, na ndani yake hili jina Yesu linaenda kuwaokoa. Kwa hiyo kusudi lake, kusudi lilio ndani ya hilo jina ni kuenda kuokoa. Sasa jana nikakwambia hivi, hakuna jina lililoko chini ya mbingu ambalo halina siri ndani yake. Kila jina lililoko chini ya mbingu lina siri ndani yake, ama limebeba hatima ya maisha ya mtu ndani yake. Kwa hiyo unaweza ukawa unaitwa Godfrey kama hivi unavyoniona. Ukiangalia ndani ya jina hili limebeba siri ndani yake. Na ndio maana umeniona ninasimama hapa. Ndio maana unaona ninahubiri. Kwa nini? Ndani ya hili jina limebeba siri ya ufalme wa nani? Wa Mungu aliye hai. Sasa kila jina unaloliona limebeba siri ndani yake. Kumbuka hichi, ukinukuu vizuri, kumbuka kila unayemwona anayeishi chini ya jua ana ulimwengu wake wa kiroho. Kila unayemsikia kwa jina lake ana ulimwengu wake wa kiroho. Awe mwanaume awe mwanamke, ana ulimwengu wake wa nini? Wa kiroho. Ndio maana kwa asili ama kwa tamaduni zetu za kibinadamu, mtoto anapozaliwa hapewi jina kutoka mbinguni. Kwa tamaduni za kibinadamu hapewi jina kutoka mbinguni. No, anapewa jina kutoka duniani, kutoka kwenye ule uzao, kutoka kwenye ule ukoo, kutoka kwenye kile kizazi. Kwa anapewa jina ambalo limebeba makorokoro ya kila namna. Lakini kwa sisi tuliookoka, utamaduni wetu ni wa mbinguni. Tunapozaa watoto wetu wanatoka kwa Bwana, wanapewa majina kutoka kwa Bwana. Na ndio maana unakuta watoto hao hawadhuriki kwa namna yoyote. Kuna mtu anaweza akaniuliza swali, anasema, mtumishi unaongea nini? Hebu tuangalie kitabu cha Luka, ule mlango wa kwanza. Luka mlango wa kwanza. Luka mlango wa kwanza. Usinipunguzie mwendo, namaliza sio muda mrefu. Weka kwa kutulia. Na fyekeo la maombi litapita, na wewe uliyekuja na shida zako utatoka ukiwa mzima. Sema amen. Sema nimekusudiwa. Mwambie jirani yako nimekusudiwa. Luka mlango wa kwanza na mstari mdogo sana, kuanzia 57. Andika Luka mlango wa kwanza mstari mdogo wa 57 na ule wa 63. Tunaomba msomaji wangu anisomee haraka kidogo. Nataka uone utofautishe jina la mbinguni na jina la duniani. Nataka utofautishe kidogo ili nisikuache mbali, ili tunapotembea katika kujenga huu msingi uwe unaelewa nini cha kufanya. Soma.
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndiyo.
Ikawa ya kuzaa kwake Elizabeti.
siku Sasa Elizabeti akafika siku ya kuzaa kwake. Kama ilivyo kawaida tu, mwanamke ambaye anabeba ujauzito anafika siku ya kwenda kujifungua, anaenda leba, halafu anajifungua. Sasa Biblia inasema ikafika wakati wa kujifungua kwake nani?
Elizabeti.
Elizabeti. Aha. Alijifungua nani?
Mtoto mwanamume.
Anaitwa nani?
Wakamsikia jirani zake na jamaa zake.
Jirani wakasikia, jamaa zake wakasikia, wakaja kiki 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 kiki. Ehe, walipofika
ya kwamba Bwana amemuongezea rehema zake.
Sawa.
Wakafurahi pamoja naye.
Jamaa, ndugu na marafiki, sio? Wakafurahi. Aha.
Ikawa siku ya nne.
Sasa ikawa siku ya nne.
Nane.
Ikawa siku ya nane.
Wakaja
kumtahiri Kumtahiri mtoto.
mtoto. Wakataka kumpa jina la babaye.
Nimesema hivi, tunaishi Kuna ufalme wa Mungu na ufalme wa duniani. Mnanielewa watu wa Mungu?
Amen.
Sasa tunapozungumza hichi kinazungumzwa kitu cha duniani. Wakaja kama taratibu zao kuja kumtahiri mtoto siku ya 8. Nini kilitokea?
Mamaye akajibu, akasema, la sivyo, bali ataitwa Yohana.
Mamaye akajibu akasema, ndio, Arudi hapo juu, hawajaelewa kidogo. Tunaelekea.
Ikawa siku ya 8 wakaja kumtahiri mtoto, wakataka kumpa jina la babaye Zakaria.
Ndio. Alafu Hujasoma vizuri mtumishi wa Mungu Violet. Wakataka kumpa
jina la babaye.
Hivi mnafuatilia hizi Biblia zenu jamani?
Amen.
Mama fungua hata kwenye simu, wewe fungua tu. Fungua hata kama macho hayaoni yanaona kwa jina la Yesu.
Amen.
Unajua usimpe shetani nafasi. Hata kama kuna jambo huwezi kulifanya, wewe lilazimishe kulifanya kwa jina la Yesu.
Amen.
Hapo hata shetani hawezi kukaa na wewe. Soma, soma.
Wakataka kumpa jina la babaye Zakaria.
Wakataka kumpa yule mtoto wa Elizabeti jina la baba yake na Zakaria.
Mamaye akajibu akasema.
Mama akajibu. Sikiliza. Sikiliza. Mama alijibu nini? Nisikilize.
La.
Mama alijibu nini? Nisikilize. Soma. Sio wewe, wewe nisikilize, angalie mimi. Mama alijibu nini?
La sivyo ataitwa Yohana.
Hapana. Huyu hatutampa jina la babu yake na baba yake. Hapana. Huyu tayari jina lilishakatwa katika ukoo wa mbinguni, katika tamaduni za mbinguni walishakata jina lake mapema, walishalikata. Ataitwa Yohana.
Yohana.
Hataitwa kwa jina la babu yake na Zakaria. Nakusikiliza.
Wakamwambia, hapana mtu katika jamaa zako aitwaye jina hili.
Wale watu wenye tamaduni za kidunia, tamaduni za kidunia. Wakristo ninaomba muwe makini sana na unisikilize kwa makini sana. Nakwambia hivi, kuna tamaduni ya kimbingu na kuna tamaduni za kidunia. Wale watu wa kidunia wakamwambia yule Mariamu, hakuna jina kwenye ukoo wetu, hakuna jina kwenye familia yetu, kwenye kizazi chetu cha mtu anayeitwa Yohana, halipo. Kwa hiyo tunakata rufaa. Walipokata rufaa, akajibu nini?
Mstari wa 62 akasema, Wakamwashiria babaye wajue atakavyo kumuita.
Akajibu nini? Wakaenda kwa baba pia. Baba, vipi mtoto ataitwa nani?
Mstari wa 63 akasema, akataka kibao.
Akasema, Akataka baba yake alikuwa hawezi, alikuwa ni bubu, hawezi kuongea. Kwa sababu ule muujiza alioupata kupitia yule mtoto, ule muujiza ulikuwa ni wa muda mrefu sana mpaka amefikia hatua ya uzee. Kwa hiyo hakuamini hata wakati malaika anamwambia kwamba mkeo Mariamu atakuzalia watoto. Wakati anamwambia hivyo, mzee huyu Zakaria hakuamini. Malaika akamwambia utakuwa bubu wewe mpaka siku mke wako anajifungua, ndio sasa utafunguka. Sikiliza, wakamwashiria, wakampa kitu, wakampa andike, wakampa kitabu, karatasi, wakamwambia andika, unamwashiria huyu mtoto ataitwa nani?
Akaandika ya kwamba
Akaandika ya kwamba Jina lake ni Yohana.
jina lake ni Yohana.
Kwa nini hakutaka jina la tamaduni za kidunia? Hakutaka kwa sababu mtoto huyu hajatokana na dunia, mtoto huyu ametokana na Mungu aliye hai. Nisikilize nikwambie, kuna jina ambalo linatakiwa, kuna jina linalotakiwa ili uwe salama. Unataka jina lililo salama ndani yako. Ili uwe na amani, unataka jina lenye amani ndani yako. Ili uwe na ushindi, unataka jina la ushindi ndani yako. Sikiliza, wakati Zakaria anaashiria, ndugu zake walishangaa, wakamuona ni kama mjinga mmoja aliyepotea njia, ni kama mpumbavu mmoja aliyeashi kwenye familia zao. Huyu mtu akasema hapana, hataitwa kwa jina la baba yangu, hapana, hataitwa, kwa sababu tayari Mungu alishajua, alishaona kwenye uzao wa kina Zakaria, alishaona kama alivyoona kwa Abrahamu.
Hebu angalia kitu alichofanya kwa Abrahamu. Akabadilisha jina kutoka Abraham, alikuwa anaitwa Abraham. Abraham sio Abraham, lakini akapewa jina linaitwa Ibrahimu. Zimeongezwa herufi ngapi pale? Kama 4 hivi. Kwa Mungu anajua, Mungu anaelewa. Ndio maana ukimfuatilia huyu Mathayo, ukienda kule 10 na kuendelea, anazungumza anasema hivi, usiwaogope hao, kwa maana hakuna neno lolote la siri litakalositirika, maana yake litakalojificha. Ukiwa mbele za Mungu, nenda kamkute Waebrania, amenukuu, amezungumza, amesema yeye ni Mungu anayeona sirini, ni Mungu ambaye huwezi ukamficha chochote, anajua. Kwa watoto wa Mungu ambao wanamtegemea Mungu, ni baba yao, Mungu ni Mungu wao. Kwa hiyo kwa watoto wa Mungu hataki kuona wakiteseka, hataki kuona wakitaabika. Umemsubiri sana Mungu, umemtumaini sana Mungu, amekuja siku ya leo, amekupa wiki umsikie, anataka akufungue kutoka kwenye hizo vifungo, kutoka kwenye haya majina uliotamkiwa yanayokuletea taabu, yanakuletea shida. Kati ya siri inayofanya kazi katika jina la mtu, siri kubwa ni kumnyima huyo mtu kumtafuta Mungu aliye hai. Hiyo ni siri ya kwanza. Alafu siri ya pili ni kumnyima huyo mtu asiweze kumtolea Mungu wake, Mungu wake.
EngareNairobi, Engare. Kijito cha maji.